Mambo vipi mdau wetu wa Taasisi ya Haki za Wanawake na WanawakeLive, karibu sana. Leo niko hapa nataka nizungumze kuhusiana na Taasisi ya Haki za Wanawake. Nafikiri itasaidia baadhi ya wadau wangu ambao pengine wamenifollow pasipo kujua nafanya nini au hawaelewi harakati zangu hasa wakaelewa. Taasisi ya Haki za Wanawake, mimi ndio mwanzilishi, wanaita founder ama executive director. Na nilianzisha kwa lengo la kufanya utetezi wa haki za wanawake na wasichana na watoto, kwa sababu ili uwe mwanamke lazima uwe msichana, na msichana anatoka kwenye mtoto, lakini mama kwa ujumla wake au mwanamke ndiye anayeleta mtoto. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kumtenga mama na mtoto. Kwa hiyo haki za wanawake, kwanza kabisa ni wanawake, lakini pia na wasichana pamoja na watoto. Tunafanya masuala ya utetezi wa hayo makundi, lakini kundi kubwa kabisa ni wanawake. Kwa nini? Nataka hiyo ndio kikubwa nielezee. Kwa nini? Kwa sababu mimi binafsi ninaamini ya kwamba mwanamke hastahili kwa namna yoyote ile kufanyiwa ukatili, unyanyasaji, udhalilishaji na kitu chochote kile ambacho kitamfanya ajisikie mnyonge. Lakini vile vile ninaamini mwanamke anao uwezo, Mungu ametupa uwezo wa kufikiri kama ambavyo wanaume wanafikiri. Kwa maana hiyo mwanamke anazo potential, anazo fursa ambazo anaweza kuzitumia kuboresha maisha yake na ya familia yake na ya jamii yake, ya taifa na dunia kwa ujumla. Huo uwezo mwanamke amepewa. Kwa hiyo ni jukumu langu kuhamasisha wanawake kuweza kumaximize potential zao, kutumia fursa zinazowazunguka kubadilisha maisha yao kuwa bora. Kama ambavyo siku zote nimekuwa nikishare, mimi nilizaliwa katika familia maskini, sikupata bahati ya kwenda shule vizuri, nikaishia darasa la 7, nikawa house girl. Ni aina fulani ya msichana ambaye anakabiliwa na changamoto nyingi, lakini mpaka leo ukiniangalia nimepambana, nimetumia fursa, nimehakikisha kwamba naboresha maisha yangu, ya familia yangu, ya jamii yangu na ya taifa langu. Ukitaja Joyce Kiria si jina yani ni jina fulani ambalo lipo vizuri. Kwa nini? Kwa sababu niliweza kutumia fursa, na ndicho ninachotaka kuwa inspire wasichana, watoto wa kike, ya kwamba uwezo wa kubadilisha maisha yetu kuwa bora tunao, na Mungu ametupa uwezo wa kufikiri kama wanaume wanavyofikiri. Hakuna mapungufu katika hilo. Kwa hiyo unapokuwa mwanamke usijione mnyonge, bali tumia fursa zako, vipawa vyako ambavyo Mungu amekujalia ili kubadilisha maisha yako wewe na maisha ya jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo sasa, katika utetezi wa haki za wanawake, nimekuja kugundua kwamba kuna vitu mbalimbali ambavyo vinamkandamiza mwanamke, lakini moja kubwa ni mfumo wa ndoa au taasisi ya ndoa. Mimi binafsi, kwanza kwa uzoefu wangu, kwa sababu nimeshakuwa na ndoa, ninafahamu changamoto ambazo zipo, ninafahamu namna ambavyo jamii imewajenga wanawake kuona kwamba yani kuwafanya waishi katika mfumo huo katika hali ya mateso makubwa, manyanyaso makubwa, na ndio maana nimekuwa nazungumzia katika namna ya kuwa empower waweze kugundua, waweze kufahamu ya kwamba huo mfumo lazima uende nao kwa namna ambayo hautakukandamiza. Ukiona unakukandamiza, yani sio kwamba unatakiwa ubakie hapo uendelee kukandamizwa. Hapana. Kwa hiyo, kwa nini ninazungumzia sana ndoa na nazungumzia changamoto za ndoa? Kwa sababu malengo yangu ya kuanzisha hii taasisi ya haki za wanawake ni kutetea haki za wanawake. Wanawake wanatakiwa wawe na haki zao, Waishi kwa uhuru, waishi kwa amani, waishi kwa furaha, waishi kwa upendo. Sasa inavyokuwa kinyume, mwanamke anaishi kwa manyanyaso, kwa udhalilishaji, kwa vipigo. Mimi kama mwanzilishi wa taasisi ya haki za wanawake siwezi kunyamaza. Ndio maana unanikuta ninapozungumzia ndoa, mimi ninazungumzia katika hali ya kufanya utetezi wa haki za wanawake. Na sishangai sana kwamba hata wanawake wenyewe wakawa hawafahamu haki zao, kwamba mtu anaona ni heri aendelee kuishi katika mfumo unaomkandamiza kwa sababu amekuzwa hivyo kwenye jamii yake. Kwa hiyo nafikiri ni wakati ambao pia natakiwa kutengeneza platform au program ambayo itatoa elimu kwa vijana ambao bado hawajaingia kwenye taasisi hii au mfumo wa ndoa ambao umekuwa kwa asilimia kubwa unawakandamiza sana wanawake. Kwa hivyo tukiwajenga vijana wetu mapema, wakajiandaa, wakifahamu kabisa kwamba ndoa ni sehemu ya maisha. Ukifeli kwenye ndoa haimaanishi umefeli maisha, ila unaweza ukafeli hapa lakini ukafanikiwa sehemu nyingine. Na pia sio kwamba lazima hicho kitu kiwepo kwenye maisha yako. Lazima tuwajenge watoto wetu hivyo. Na ninavyozungumza, usijiangalie wewe ambaye tayari umeshaingia kwenye mfumo wa ukandamizaji wa ndoa ambazo zinakandamiza na huoni namna yoyote ambayo unaweza kutoka. Usijiangalie wewe, angalia sasa vizazi vinavyokuja. Je, ungependa mtoto wako aishi kwenye aina ya maisha unayoishi au unayoyaona kwa ndugu jamaa na marafiki? Kama hapana, basi tuanze kuwafundisha. Na moja ya kitu ambacho nafikiri wanawake walikosa kufundishwa ni swala la kuona kwamba ndoa sio biashara, sio ujasiriamali. Yaani unapoolewa sio kwamba sasa ndio umetoka kimaisha na unaacha kuendelea kutumia vipawa ulivyonavyo, ukajua talent, yani Mungu amekupa nini, uko umebarikiwa kitu gani ambacho unaweza kukifanya katika maisha yako. Whether una ndoa au hauna ndoa, bado maisha yako yanaweza kusonga. Hicho kitu nimeona katika asilimia kubwa ya wanawake walioolewa. Yaani kuna wengine na wamesoma vizuri tu, wana degree zao, wana masters zao, lakini once walivyopata ndoa waliona kwamba kila kitu kimekamilika. Na ndio maana na wanafanikiwa, lakini baadaye sasa unakuta mambo yanavyoharibika, akiangalia mbele, kushoto, nyuma, wapi, haoni anaanzia wapi, kutokana na kwamba yeye alivyoolewa aliona kwamba mafanikio yake tayari ameyafikia. Ye binafsi amekuwa tegemezi. Sasa ni ngumu sana mtu wa namna hiyo kuelewa kwamba napopitia katika ndoa ya mateso, manyanyaso, udhalilishaji, utumwa na kila aina ya ukandamizaji, naweza nikatoka, nikaendelea na maisha mengine. Mtu wa namna hiyo hawezi kukuelewa. Kwa hiyo naelewa kwamba nakutana na upinzani mkali kutokana na aina ya jamii tulizonazo, lakini kwa kuwa mimi nafahamu nafanya nini, ni mwanaharakati wa utetezi, kutetea haki za wanawake, na moja ya vitu ambavyo vinakandamiza wanawake viko vingi, lakini kimojawapo na kikubwa sana ni ndoa. Kwa hiyo siwezi kuongelea masuala ya ndoa zilizofanikiwa au zinazofanya vizuri kwa sababu mimi nafanya utetezi. Unapozungumzia utetezi, manake unazungumzia unamtetea mtu ambaye amekandamizwa, amenyimwa haki zake. Yani siwezi kufanya utetezi sehemu ambayo watu wanaishi vizuri. Na hivyo ndivyo tunavyotarajia kwamba mnapooana mnaenda kuishi kama paradiso, mnaishi kwa amani, kwa furaha, kwa upendo. Sasa hiyo sio habari wala sio kitu ambacho kinahitaji mwanaharakati aje afanye nini, wakati nyinyi mnatimiza wajibu wenu na mnaishi kulingana na yani na utaratibu, yani ni utaratibu kwamba mnapooana watu mnatarajiwa, tuna expect upendo, watu mpendane na vitu vya namna hiyo, kusiwe na aina yoyote. Na changamoto za kawaida mnakaa kama watu wazima, mnazizungumza, mnazitatua, maisha yanaenda.
Kwa hiyo mahali tunapokuja sisi wanaharakati wa kutetea haki za wanawake ni mahali ambapo pameharibika, ambapo sasa ndio wanawake wanafanyiwa unyama, ukatili, udhalilishaji, kila aina ya nini ya ukatili. Ndipo tunapokuja sisi. Kwa hiyo nitaka uelewe kwamba mimi ni mwanaharakati wa kutetea haki za wanawake, na nafanya hivyo kwa kufanya awareness ya yani kufanya awareness kupitia social media, kupitia media kuhusiana na masuala mazima ya kumuona mwanamke ana haki katika jamii yake, asikandamizwe, asionewe, asidhalilishwe, asifanyiwe ukatili. Sawa? Kwa sababu wanawake tumepewa ufahamu sawa na wanaume na tunazo fursa nyingi zinazotuzunguka na uwezo huo wa kuzitumia fursa kubadilisha maisha yetu kuwa bora tunazo. Ndio maana wanawake ambao wamejitambua hivyo huwa hawasumbuliwi na hii mifumo ya ndoa ambayo ni ya kikandamizaji. Ukikuta mwanamke anayejitambua hawezi kukubali kukandamizwa kwenye mfumo wa ndoa. Lakini ambaye hajajitambua basi ndo tuko tunaendelea kufanya hiyo awareness ili waweze kujitambua na waweze kujua kwamba wanazo fursa za kuweza kuendesha maisha. Yaani usikae kwenye ndoa inayokuumiza na kukandamiza kwa sababu unahisi kwamba huna pa kwenda, au unaona kwamba maisha yako yote yameishia hapo, au unaona kwamba sasa itakuwaje, nitaanzia wapi? Haitakii, kwa sababu uwezo wa kufikiri unao, fursa zinazokuzunguka zipo, unaweza ukazitumia na wewe kufanya maisha. Na kwa kusema hivyo, hata ndoa nzuri ambazo zipo, bado mwanamke hutakiwi kuwa pale kama ndoa ndio maisha yako. Jua kabisa unatakiwa kuwa na ndoto, una fursa, una uwezo, fanya vitu, kwa sababu ukiachilia mbali masuala ya ukatili, manyanyaso na vitu vya namna hiyo, kuna kutangulia mbele za haki. Sasa unapoachwa katika mazingira ambayo hujui mali zilikuwa zinatafutwaje, hujui unaanzia wapi, unaishia wapi, hizo mali zitaisha tu ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ni vizuri wewe pia ukawa unaishi kwa kujitegemea, kwamba lolote linaweza kutokea, hali kutokea, lakini wewe kama mwanamke umetumia fursa zako, umetumia nafasi yako kuweza ku maximize potential zako na ukaishi maisha ambayo unayafurahia. Kwa hiyo I think kwa video hii sasa tunaweza kuendelea mbele, na sasa hivi mimi nimesema nina uzoefu mzuri sana wa kushauri masuala ya ndoa kutokana na changamoto ambazo nimezipitia. Taendelea kufanya hivyo, lakini nafikiri nitalenga wale ambao hawajaingia ili waweze kujiandaa na hiyo taasisi ambayo ina mifumo ya ukandamizaji kwa upande wa wanawake zaidi. Kwa hiyo ujiandae. Baadaye kama ukipata bahati mbaya ukakutana na aina ya hiyo ndoa ambayo inakukandamiza, basi uweze kujua unafanyaje. Usibaki pale kwa sababu huna pa kwenda au hujui ufanye nini, watoto watasomaje. Kuna watu leo wako kwenye ndoa kwa sababu hawezi akitoka anajua watoto watasomeshwa tena, na yeye hana uwezo wa kuwalipia ada, hana uwezo wa kupanga nyumba au kujenga nyumba yake, hana uwezo wa kuendesha maisha kwa ujumla. Kwa hicho tu ndio kimemshikilia hapo, na anaangalia mali walizochuma. Nafikiri pia ni vizuri sasa tukaanza kuomba sheria ya ndoa ikafanywa marekebisho, hasa kwenye masuala haya ya ukatili, kwamba kama mwanamke kama ndoa itakuwa imeleta shida na mwanamke anaona kabisa si salama kwake, kuwe na utaratibu wa haraka tena ambao utatumika kwa kufanya separation na mwanamke apate haki zake. Haki zake ikiwa ni pamoja na nyumba atakayoishi, malazi, chakula na kila kitu. Na nafikiri kadiri tunavyoendelea tutaangalia hata wenzetu ambao wametutangulia huko mbele, ambao wanaume walifikia mahali sheria ilivyotengenezwa ya kuwapa wanawake haki zao, Ikapungua rate ya wanaume kuwaacha wake zao, kwa sababu wanajua wao ndio watakuwa loser. Yaani atakapoleta mtiti kama huu siku hizi, yani kwetu tu hapa mwanaume anaamka tu asubuhi anaenda anaoa. Yaani unashangaa wewe unaambiwa njoo kanisani mume wako huko anaoa, wakati ulilala naye mmeamka naye asubuhi. Hayo mambo huko Ulaya hamna. Nafikiri zamani yalikuwepo sana, wakisingizia oni tamaa za wanaume, sijui wanaume wanalogwa, mbona si wanawake hatulogwi? Kwa hiyo wakatengeneza sheria kali. Maana yake mwanaume anaacha, yani kama ni nyumbani anaondoka yeye na begi lake la nguo na mshahara wake utakuwa unaingia kwa mke wake, maana mmesha establish familia, watoto wataishije? Tofauti na hapa, yani watoto hawaangaliwi. Sheria zetu bado. Kwa hiyo nafikiri pia ni wakati ambao tunatakiwa twende tuka advocate masuala ya sheria ya ndoa ifanyiwe mabadiliko na marekebisho ya kuweza kudili na haya masuala ya ukatili na unyanyasaji mkubwa sana ambao wanawake wanapitia kwenye ndoa. Kwa hiyo kama una maoni, una ushauri, tafadhali niandikie. Lakini kwa kweli naomba tushirikiane. Mimi ninaamini kabisa kwamba tukishirikiana tunaweza tukapunguza changamoto nyingi ambazo wanawake wanazipitia. Na mimi ninavyozungumza masuala ya ninavyoendelea na mawazo yangu, sina nia yoyote ya kumkandamiza mtu yoyote. Unajua nimesema kwamba sasa hivi nina uzoefu na ninaweza kushauri vizuri sana masuala ya ndoa, kwa sababu nilivyopitia changamoto nilijifunza vitu vingi sana. Najua naona wanawake wengi walioko kwenye ndoa wana machungu sana na ndoa zao, na hata mimi nilikuwa hivyo hivyo. Lakini baadaye nilivyopita, unajua inakuwa kama dhahabu kwamba ili ing'ae inapita kwenye moto. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni dhahabu chafu ambayo nilikuwa napitishwa kwenye moto. Leo hii naweza nikakaa nikashauri ukashangaa kabisa. Yaani nimejifunza vitu vingi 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 sana. Kwa hiyo ninazungumza katika ule muktadha wa kusaidia vizazi katika kuhakikisha kwamba tunapunguza changamoto ambazo, yani ukandamizaji mkubwa ambao uko kwenye taasisi ya ndoa. Ndio nazungumza. Sina machungu, mimi machungu yaliisha baada ya muda, na nikakubali, nikakubali kabisa kwamba bwana kuna kuachika na unaendelea na maisha yako mengine. Sasa naelewa, yani mtu ambaye leo ukimwambia kubali kuachika anaweza yani hata akakutoboa macho, kwa sababu yani ni kitu kigumu, sio kirahisi. Mimi imenichukua muda mrefu kuja kuelewa hivyo na kujifunza hilo na kulikubali. Sio jambo halikuwa la siku moja. Halikuwa jambo la siku moja, lilichukua muda mrefu sana. Lakini nashukuru Mungu kwamba nilikuja kuelewa kwamba kwa nini nilipita, nikajifunza nilichotakiwa kujifunza, na sasa mimi naweza kushauri vizuri na naweza kufanya vizuri kwenye hiyo taasisi. Lakini bado nikikutana na manyanyaso, ukatili, mateso na nini, bado I will walk out. Yaani kufumba na kufumbua. Lakini nafikiri katika anyways, yani ninaamini tu kwamba niko vizuri na niko hapa kuwatetea wanawake wote. Na ndio maana nataja makundi mbalimbali, sio kwa chuki hata kidogo. Wanawake wote nyinyi ni wateja wangu. Mimi yani nimejitoa kuwateteeni nyinyi wote, aliyeko kwenye ndoa, sijui aliyeko sijui ni mchepuko. Sawa, umeamua kujiposition kama mchepuko, nafikiri nitaongelea huko mbeleni. Umeamua kujiposition kama nani? Yaani mimi wanawake, kila mwanamke wewe jua kwamba yani ukiniona mimi jisikie uko salama. Nitakushauri accordingly na nafasi yako uliochagua katika maisha yako. Kwa sababu mimi siwezi kukupangia maisha, siwezi kukuingilia. Lakini nitakushauri tu kulingana na position uliojichagulia. Mathalan, siwezi kumwambia mwanamke usikubali kuwa mchepuko. Wewe umechagua kuwa mchepuko. Lakini unatakiwa uheshimu familia ya mwenyewe. Unaanzaje kumpigia mke wa mwenyewe simu na kumtukana? Hiyo sio tabia nzuri. Kwa hiyo umeona, wewe umechagua kuwa mchepuko na madhara yake yapo. Unaweza ukajikuta umezalishwa, Ukifikiri unaangalia mali za yule mtu, lakini yeye alikuja tu kupata burudani arudi kwenye familia yake. Mwenye hasara nani? Wewe. Unaanza kutanga mtoto, unaanza kuhangaika na ustawi wa jamii, unaanza, yani inakuwa ni vurugu mechi. Kwa hiyo unachokichagua ujue kabisa utakilipia gharama. Kwa hiyo mimi nitakushauri tu hivyo vile ninavyoona, kwa sababu wewe si umeamua hivyo. Na vile vile jana nilikuwa nimezungumzia hiyo topic ya mchepuko, nikaona watu wanasema oh, mama mjengo ndio anaanzaga vurugu. Kwa yani, mtu akasema kwamba mume anayempa mchepuko namba ya mke wake huyo ndio ajitambui. Nafikiri tofauti kidogo na hivyo, kwa sababu wanawake wanakuaga wanadadisi bwana. Mwanamke atavizia, yani anatafuta kugundua tu kama mume wake ana mchepuko. Na kwa sababu akishaanzaga hayo mambo ya michepuko, kuna vitabia fulani fulani huwa vinabadilika. Kwa hiyo akishaona yale mabadiliko wanaanza kutrace. Wengine wana haki kabisa. Yaani wewe unatumiwa message zako huku unasoma, mkeo naye anasoma kule. Kwa hiyo anajua kila kitu kwamba una mchiti, uko na nani, uko na nani. Kwa hiyo sasa mke akishapata namba zako, akajua wewe unatoka na mmewe. Kwa vyote vile mke anayempenda mume wake hawezi kutulia. Si ndio? Unatakiwa uelewe kwamba wewe ndio unaonekana pale kama adui. Sawa? Yeah. Kwa hiyo yani ona ushauri wangu huko hivyo. Sawa. Yaani siwezi kuegemea upande wako wewe, ukweli nitakwambia as much as wewe mimi ni mtetezi wako, lakini siwezi kutetea kila kitu. Kuna vitu ambavyo unajua kabisa hiki hapana. Nitakwambia ukweli, wewe ndio utachagua. Jamani, nimeongea sana, lakini nafikiri lengo langu lilikuwa pia ni kuwakumbusheni kwamba mimi passion yangu na belief yangu, sawa, naamini kabisa kwamba hakuna mwanamke anayestahili kufanyiwa kitu chochote kinachohusiana na ukatili, udhalilishaji, yani hizo. Lakini pia naamini kila mwanamke anazo fursa ambazo akizitumia, akijituni vizuri za kihalali, si ndio? Anaweza kubadilisha maisha yake. Hivyo ndio vitu ninavyovisimamia mimi, ninavyoviishi mimi. Mimi sijawahi kupambana kwamba kwa ngoja niende wapi. Mimi nilijipanga kwamba huyu mtu kama yupo sawa, kama hayupo pia sawa. Yaani uishi kadiri ya ule uwezo wako. Sijawahi kufanya vurugu ya aina yoyote kuhusiana na swala la mali, sijui nini, sijui Nilijiandaa, nikasema mimi nitapambana kama mwanamke. Na wako wanawake wengi wapambanaji. Kwa hiyo mwanamke pia vitu vingine tunavipitia kwa uvivu, kwa wanaita mentality poverty, yani tuna umaskini mwingi, fikra za kimaskini. Uamini kama wewe mwenyewe unaweza kubadilisha maisha yako, uamini kama wewe mwenyewe unaweza kujisimamia. Hicho ndio kinachotutesa wanawake wengi. Kwa hiyo unalazimika kukaa mahali kwa sababu ya mali, kwa sababu ya kuendeshewa maisha. Na wakati mwingine wala hayo maisha unayo ya ng'ang'ania hufaidi nayo kiivo, wanafaidi watu wengine, si ndio? Yeah, so sio kitu ambacho mimi kinanibariki. So siwezi kusema, yani sijui lakini that is me. Yani naumia kuona wanawake wanateseka hivyo tu. Na naumia kuona kwamba unateseka kwa kitu ambacho we mwenyewe unaweza yani unaweza kukifanya. Unashindwaje kutafuta hela ya kula? Unashindwaje? Yani hao Mungu amekupa mikono, amekupa akili, amekupa afya, unashindwaje? Unashindwaje? Na hiyo haingiliani kabisa na swala la kusema kwamba ukishajua sijui ukishapata hela unakuwa mjeuri, sijui unakuwa, sio kweli. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Mwanamke unapokuwa na kipato inakupa kujiamini, lakini sio kujiamini kwa kusema unamdharau mtu, hapana. Yaani huko kuna ujinga mwingi sana. Mtu anatafuta pa kujishika, anasema wanawake wa hivi huwa wako hivi. Hapana, ni kujitambua. Yaani mtu ukijitambua, watu wanakuogopa na kukuongelea tofauti. So tuwe makini wakina mama, nawapenda sana na tuendelee na harakati zetu. Tutafika tu.
Mdogo mdogo tutaelewana na tutafika. Asanteni.